Sababu ni nyumbani.
Yeah, nakujaga mara nyingi of course.
Sio tu Nai, malizia mnyama mkali.
Mnyama mkali.
Bwana bwana hatari. Nai, ulikuwa Dar es Salaam mchana lakini umepaa.
Nilikuwa, yes of course, nilikuwa na event ya Coca-Cola asubuhi, kwa hiyo nikamaliza nikaja huku.
Okay.
Yeah.
Hii ni special kwa ajili ya uzinduzi wa apartment, sio?
Yes.
Kwanza unajisikiaje kwanza kuwa mmoja kati ya wageni waalikwa kwenye uzinduzi wa hizi apartment?
Ah, nimefurahi sana kwa sababu ni kwanza Chidi ni rafiki yangu, ni kama kaka yangu, yani ni mwanafamilia wa familia yetu. Kwa hiyo nimejisikia vizuri kwa sababu ni kijana mwenzetu, akipiga hatua lazima tufurahi, tumsupport. Yeah.
Okay. Wakati speech yake anazungumza pale, amesema wewe ni mdogo wake na mara nyingi umekuwa ukimshauri sana. Nataka kusikia kwamba mara nyingi huwa mnashauriana kwenye biashara kwa sababu tunafahamu yeye ni ana real estate yake. Kwa maana kwamba anafanya mambo ya ujenzi na nini, lakini pia wewe ni mfanyabiashara wa nguo na nini, tunaona huwa mnashauriana hasa hasa nini?
Ah, tunashauriana vitu vingi kwenye maisha, jinsi ya kuishi, jinsi ya kupambana, vitu vingi, lakini kama mara ya mwisho tulishauriana kuhusu mambo ya kutengeneza video, yani kuifanya LC iweze kwenda juu na kama vitu vingine vinavyoendelea, ma decoration, mani, yani tunaongea vitu vingi kiukweli, kwa sababu Chidi ni kama kaka yangu.
Okay. Kwa Dodoma katika hii apartment ambayo pia leo umekuja hapa. Najua wewe mwenyeji sana Dodoma.
Yes.
Unahisi hii ni bora zaidi kuliko apartment zingine?
Of course, kwa sababu sijazunguka kwenye apartment nyingi, alafu pia uwekezaji wa hii apartment ni mkubwa sana cause najua hata kabla hakukuwa na nyumba. So I know, yani Chidi amemaliza hela nyingi, amewekeza sana na uwekezaji ni mkubwa na apartment ni za kisasa sana.
Umelala hapa, umelala nyumbani?
Mimi yani nimetoka Dar es Salaam moja kwa moja airport nimekuja hapa hapa. Sijaenda kokote na nitalala hapa hapa 2 days then familia yangu itakuja hapa pia kwa ajili ya kuenjoy.
Okay. Nice hivi. Okay, sasa nice hivi umekuwa smart, sio mtu ambaye pia una makando kando, sasa hivi unajificha ficha sana. Ni kwa sababu biashara na keep busy au?
Ah, my business and my lifestyle kwa sababu nimeamua tu lifestyle yangu kuwa hivi. Sina mambo mengi, private life and life goes on. No kiki, no drama.
Unajua kwa sababu gani nimekuuliza hivyo?
Yes.
Wakati lile sekeseke la Diva ulihusishwa, lakini pia at the end of the day nilikuona umekaa kimya.
Kujibu. Mimi chochote nachokiona kina trend mtandaoni huwezi kuniona nazungumza, na namuomba Mungu aendelee kunipa moyo huo wa kutokuzungumza kwa sababu kuongea sana, yani wanasemaga samaki, kauli gani ile?
Samaki mmoja akioza na watu.
No, yani samaki anayetoa mdomo wake nje ndo anayeguswa na nini? Na ndoano. So sio ni sababu ya kuwa naongea kwenye vitu ambavyo vina trend mitandaoni. Kwa sababu pia trend ni za muda mfupi, trend ni ya wiki, ikizidi sana ni wiki, lakini trend ni siku mbili tatu inaisha. So sipendi kuongea.
Hutaki chuki na mtu yoyote sasa hivi.
Sitaki chuki na sipendi kuongea, mi sipendi kuongea. I don't like.
Na unahisi pia kuna watu wana chuki na wewe mjini Dar es Salaam?
Hakuna mtu ambaye hana yani watu hawamchukii. Umeelewa? Kwa sababu mimi naamini ni msichana mpambanaji, mrembo na jina. Kwa kuna watu tu of course watakuwa wananichukia. So I don't care, I don't even care kwa sababu sihitaji pia kupendwa sana na watu. Wanaonipenda wanipenda, wasionipenda.
Juzi niliona interview yako Rick Media ukasema kwamba nowadays uko single, na mimi niliwahi kufanya interview na wewe ukaniambia kwamba kuna mbaba ambaye yuko Dubai, lakini nishangaa naye tena tayari umeachana na wewe mzee mara hii vipi tena, kulikoni? Kitu gani kimetokea?
Jamani, watu wengi wanapenda sana kumuongelea mbaba wangu ambaye tumeachana.
Over.
It's over kama Mbosso anavyoimba, lakini sipendi kuzungumzia sana kwa sababu yalikuwa ni mahusiano ambayo yako serious, ikatokea tumeachana. Kwa hiyo sipendi kuzungumzia sana. Yes.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi kwa nini umeamua kuwa single kwanza?
Ah, nimeamua kufocus kwa sababu sometimes unajua mahusiano ukiona kwako hayakuendei au labda ukiona kama ni maamuzi tu, yani kwamba nimeamua tu kuwa na lifestyle yangu hiyo. Na pia mahusiano sijayapa kipaumbele sana kwenye maisha yangu kwa sababu mi bado binti mdogo, natakiwa nipambane, natakiwa nitafute hela, natakiwa ni yani na mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo mahusiano sijayapa nafasi kwenye maisha yangu.
Swala la wababa niliona la Rosary ameposti kanunua kindege kake, niliona comment ya Nai pale.
Yeah, nilifurahi kwa sababu ni kujitambua.
Kwa Rosa Ree?
Amejitambua na ametisha. Mimi msichana yote anaye date na mbaba, I respect her. Yeah, namheshimu kwa sababu kwa upande wangu mimi napenda, yani I like, yani mimi napenda kudate na
Kwa nini?
Wa baba.
watu wazima. Yes.
Wanakea sana.
Yani basi hilo la baba tusiliweke hivyo. Napenda kudate.
Kwa nini? Ano, watu watataka kufahamu nini special kwa baba?
Special ni vitu vingi sana. Mimi naona watu ambao wameenda age ni wako smart. Kama unavyojua mkubwa anamzidi mtoto vitu vingi. Si unanielewa? Usmart wa kwenye maisha, kwenye akili, kwenye kushauriana, kwa sababu mtu mzima kashaona vingi, ina maana mimi atanitreat kama mwanae.
Smart kwenye nini?
Hawezi kunitreat tu kama unavyoweza kudate na kijana mkati. Mimi sipendi mahusiano ya kiuni. Yaani kwamba oya vipi nini nini mwanaume kufuatiliana simu nyingi, mimi sipendi hiyo lifestyle.
Naona tamani ununuliwe kindege chako.
Mimi sasa hivi sina mahusiano jamani.
Ah, si umesema mpenda wa baba?
Of course.
Nini unatamani kuona kwa baba kufanyia?
Sihitaji ndege.
Nini unahitaji?
Sasa maana hata vitu vyangu ninavyohitaji personal niviongee kweli?
Ah no, sasa sio maana wewe ni tunakuhoji.
Vyovyote ambavyo ni vizuri.
Akikununulia ndege kama Rosa Ree.
Nitafurahi, nitafurahi. Nitafurahi.
Utafurahi eh?
Na moja kati ya comment ambayo nilikutana nayo mitandaoni, uliposti picha yako na jamaa mmoja aka comment kwenye Instagram akasema, da Nai bana, kila nikimuona anaonekana mrembo, ngozi yake nzuri, anaonekana still ni kama katoto. Akasema kuna mtu akasema huyu amechoma sindano ya kutunza ngozi yake.
Ah, okay. Kiukweli sindano zipo.
Hizi sindano zipo?
Ni kipindi niko South Africa nilikuwa natamani sana kuchoma, lakini kuna mtu tu alinishauri akaniambia hamna haja ya kuadd vitu kwenye mwili wako, kwa sababu kama wewe utatake care ngozi yako, utakula vizuri, utazingatia vitamin C, kula product nzuri, unakuwa una ngozi nzuri. As you know, as you see. Sijapaka makeup, si unaona?
Umeacha gym au?
Sijaacha. Niliacha mazoezi kama miezi 3 nyuma kwa sababu ya nilikuwa nasafiri na kazi. So sasa hivi nimeanza mazoezi na kama wiki.
Okay, Nai.
Yeah.
Wakati Diva anachora tattoo ya Vunja Bei, wewe kwa nini ulicomment alafu kumwambia Karen unakimbia unaenda wapi?
Ah. Hivi unajua hata ile nanili, yani sikuizingatia, yani sijui ni hivi ilikuwaje? Ilikuwa ni Karen ka comment mimi nikacheka eh?
Okay, wewe kwa nini ulicheka wakati
Yaani mimi na Karen labda na nani na Rushaina tuna tabia ya kukomentiana. Si unanielewa? Ukifuatilia komenti zangu nyingi
wewe ulienda kwenye page ya Diva, wewe ulicomment kwa Shai?
kumbe ni ya Diva, basi nitakuwa nilikuwa sijui.
Eh. Kwa nini ulienda kwenye page ya Diva ukacheka?
Kwa sababu sisi tulikuwa tunahisi sio yeye.
Sio yeye nani?
Yeye Diva kwamba yeye hajapost, yani yeye hajachora tattoo. Kwa hiyo sisi tukawa tunajua labda ni mtu mwingine.
Yeye yeye ndo anaeleza nimechora tattoo.
Yeye ndo kachora.
Si ndio alikuwa anaeleza kwenye video?
Hivyo unaweza kuchora tattoo ya mwanaume? Jina la mwanaume kwenye mwili wako?
Never in my life siwezi kuchora tattoo ya mwanaume kwenye maisha yangu.
Wewe kwa nini ulicheka? Mimi Roger sipate jibu.
Mpaka sasa hivi unavyoniona nina miaka mingi kidogo.
Umeenda mwenyewe.
50. Mpaka sasa hivi mnaniona miaka nilionayo sina hata tattoo. Na watu naowapenda. I love my daddy, rest in peace. I love my mama, napenda familia yangu. Siwezi kuchora tattoo.
Lakini kuchora tattoo ya mpenzi wako ni kumuonyesha kwamba unampenda, unamjali.
Sina hata mpenzi wa kumpenda.
Wewe mbona umekuwa mkakasi sana kwenye masuala ya mahusiano? Umekuwaje? Umetendwa sana.
Basi tu ni lifestyle.
Inaonyesha ni mwanamke ambaye umetendwa sana kwenye mahusiano.
Hapana.
Yamekuumiza sana mapenzi.
No, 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 no. Naweza mimi ndo nikawa nimeumiza mtu au watu.
Why wewe umekuwa una hate sana mahusiano?
I don't believe kwenye mahusiano kwa sababu nawaona watu wengi kwenye mahusiano ambao ni marafiki zangu, maybe wa kiume, wa kike. Yaani unakuta maybe nakujua Roger, namjua mwanamke wako, lakini nawajua wanawake zako, najua mwanamke wako naye ana wanaume zake. So yani kuna lifestyle ambayo ipo ya wanaume naijua. Yani mimi unajua mimi ni mtu ambaye na washikaji sana wa kiume. So yani I know tabia ya wanaume. So
Wewe unaishije bila mahusiano? Wewe unaishije?
Kwani naishije yani vipi?
Ukiwa una feeling hamu, unafanyaga nini?
Yaani anamaanisha kwamba unapata kutimiza haja zako, wewe unafanya.
Yes, kama mwanamke yani una mavitu amekujaa.
Jamani, hao ni matusi sasa. Hao ni matusi.
Wewe unafanya nini?
Hayo ni matusi.
Hata matusi. Uko na interview?
Mi sifanyi chochote.
Wewe ni binadamu. Si ndio?
Sasa unajua kama binadamu kama jini.
Wewe huwezi kuwa. Hata majini pia yanawana. Hata majini yanazaliana.
Utaelewa kama mimi ni jini?
Hata majini yanazaliana.
Ah, mi sifagilie.
Ya mtu amjibu hilo. Wewe unatimizaje haja zako? Kwa kama mwanamke.
Naota usiku.
Unaota usiku unafanya nini?
Unachosema wewe?
Ndio unaota? Alafu ukishaota?
Si ndio hivyo nakuwa nimeota.
Kwani kuota unajipangia?
Inatokea, yani mimi mwenyewe nakuwaga sijui.
Unatamani kuwa na mtoto?
Yeah, natamani.
Au mtoto unampataje?
Mungu akinijalia mwanaume kupata mtoto.
Nai nikuulize kitu hiki, kuna uhusiano gani Nai Official na event za WCB? Event ya WCB yoyote inavyokuwa inatokea lazima tukutane na posters yoyote ya Nai Official. Huwa kuna uhusiano gani kwamba ina maana Nai asipokuwepo kwenye event yoyote ya WCB?
Au wewe unapendwa sana na WCB au?
Kwa nini huwa ni hivyo?
Unajua WCB au Wasafi ni familia. Sawa eh? Ni familia yangu.
Wewe kila mtu familia. Nai bwana. Mnyama mkali bwana.
Ni familia, umeelewa? Kwa hiyo tuna love ya muda mrefu. Umeelewa?
Kama familia.
Tushaanza kuisupport, we shahidi, Wasafi Media toka tunaanza show za kwanza kwenye nini mkoa ule wa wapi tuliendaga Mtwara sijui, tukaenda miaka 10 ya Diamond.
Mtwara,
So yani ni kama mwanafamilia wao Kigoma, yes.
Kigoma nini?
Kwao nimekuwa nina record nyingi za kuwa na mialiko na mimi naenda. Kwao ni familia yani ishakuwa yani hata watu wasipoona cover wanashangaa mbona leo naye hajawepo. Na most of time mimi sipendi kutoka, siendi club, siendi, ndio maana nikiwa naalikwa kwenye hizo na nilipia nakuwa
Unalipwa au ni kwa ajili ya kushow off tu kwamba Nai Official alikuwepo basi?
Unalipwa?
Asa it depends.
Ushawahi kulipwa?
It depends.
Uwaga wanakulipa.
Nishalipwa, of course, nishalipwa. Safari yoyote unaoona mimi nimetoka ya Dar es Salaam tumeenda mkoani na Wasafi, nishalipwa mara nyingi.
Wewe ukifanya event wao wanakuja?
Sijawahi kufanya event. Na nataka nikwambie ikitokea mimi nafanya event today. Muulize Sir Nelson atakwambia, si rafiki yako. Ikitokea mimi nafanya event yoyote nikaialika WCB itakuja. Kwa sababu mimi ni mtu wao na mimi na wasupport.
Biashara yako wanasupport.
Wana support, kaangalie posti za vipindi zile za kina Kaila wanavalishwa na Nice Store. Yaani kila wiki lazima nipigwe mention ya Wasafi, Nice Store inawavalisha watangazaji wa eh?
Ukivalishwa unawalipa au unapigwa nani? Tag.
Nawekwa tag, why not?
Sawa.
Yeah.
Nai, we ni Piskali, si ndio?
Sana.
Unaizungumzaje Piskali ya Moni?
Yaani Piskali ya Money House, sijaelewa.
Ngoma yani sio nyimbo ya
Ngoma ya Moni
Ni nzuri.
Moni.
kali. Unamsupport, si ndio?
Alitoa nyimbo, alinitafuta kina Excuse, wakani
Kwa nini asitukize akutafute? Mwanafanya ngoma ya Moni.
Yes, ndo ameproduce.
Sasa kwa nini Moni asikutafute?
Mimi sikuwa na sio rafiki yangu. We don't talk. Afu kwa nini tuzungumzie yeye?
Why kama we don't talk na una support nyimbo yake?
Kwa sababu Zombie aliniambia, akaniambia kuna nyimbo tulikuwa tunaomba tufanye promo, tujisnap nini, ikawa ni kawaida, lakini yani mimi na yeye hatuna mawasiliano ya kusema mimi na yeye sijui ni nini. Hamna, afu hivyo ni vitu vya zamani, please.
Lakini ni ngoma kali, si ndio?
Of course.
Okay. Anything kwake labda kuhusiana na muziki wake?
Sina cha kusema jamani, please.
Basi sawa, Piskali
Wewe unapenda vita sana. Unapenda vita sana.
No, mimi sipendi vita.
Si kama hivyo, wewe umesema utakagi mavurugu na watu. Why unamkazia hivyo?
Asa mimi nimemkazia nini?
Why huna mahusiano naye na hutaki kuongea naye? Na huna cha kumwasa.
Asa mimi ni kazi yangu kushauri watu.
Why huna cha kumwasa?
Mimi ni kazi yangu kushauri watu.
Sio kazi yako, amekuomba.
Ameniomba nini?
Si amekuomba mshauri chochote.
No, mimi si
Wewe unakuwa na roho ngumu, wewe ndio mnyama mkali. Au una roho ya kinyama?
Asa ngoja. Mimi si shauri watu.
Wewe una roho ya kinyama, haya ya binadamu Central Zone.
Hapana. Ni mwase nini?
Kitu chochote.
Hivi kuasa ni nini kwanza kwa Kiswahili?
Shauri.
kumshauri.
Kumshauri. Sasa sijui chochote kuhusu yeye, ni mshauri nini?
Acha shauri chochote wewe unamfahamu Moni nje ndani, shauri chochote kuhusu Moni. Tu Sisi ndio tumekuona.
Kuhusiana na mziki wake labda ambavyo
Yes.
Aendelee tu kupambana, aendelee kufanya kazi nzuri zaidi basi.
hivyo simple na
Yaani tatizo nyie mnataka kutengeneza story ambayo story haipo.
no,
Yaani hatuna story ambayo ya kuzungumzika.
yani story ni kwamba tulionekana kwenye video. I mean, ilikuwa ni clip ambayo pia umesema kwamba ni zombie
Wewe nani? Ngoja. Wewe kuna ubaya gani ukimsupport?
Ambayo clip. Mbona yeye ana makasiriko?
Hamna mtu mwenye makasiriko.
Amekutuma, amekuagiza.
Sina ukaribu na Moni mimi mwenyewe.
Sasa ni nini?
Mimi nimekuuliza kwa sababu wewe una roho ngumu sana, unakaza sana.
Sasa mimi nimekaza nini Roja?
Haya, sisi tumekuomba mshauri chochote Moni Central Zone.
Aendelee kufanya kazi zake basi.
na unamkubali sana
Unamkubali humkubali? Yes or no?
Yaani kubali kwenye nini?
kwenye mziki wake.
Kwenye muziki wake.
Mziki wake si ni mzuri jamani.
Unamkubali humkubali? Mbona maswali unazunguka?
Kwani huyu ngoja, huyu katumwa.
Na nani?
Umetumwa?
Na nani?
Sijui.
Haya, unamkubali Moni humkubali?
Yaani namkubali hao.
Hebu toa mkono kwanza mdomoni watu wakuangalie.
Yaani namkubali nini?
Sawa, angalia huko kamera kwanza na mimi nikuulize. Unamkubali Moni humkubali kwenye kazi yake za muziki?
Ana hip hop mzuri, ni msanii mzuri, anafanya vizuri of course.
Unamkubali?
Yeah.
Hilo ndio jibu nataka kusema. Kwa kitu kidogo sana.
Anaitwa Mnyama.
Mnyama mkali.
Yaani nyie.